Baada ya video kusambaa katika social media katika siku mbili hizi tatu na wananchi kudai kwamba ni ya mgonjwa wa corona, lakini Wizara ya Afya kupitia Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ametoa taarifa leo na kusema mnamo tarehe 13 Machi 2020 saa 3:18 katika kiwanja cha ndege cha KIA walipokelewa wasafiri 6 wakitokea Kenya kwa ndege ya Precision Air. Walikuwa wanne kutokea Denmark na wawili kutokea Norway, na wanawake walikuwa 5 na mwanaume mmoja. Lakini baada ya vipimo na kwa hoja wasafiri hawa, mmoja alikutwa na homa ya nyuzi joto sentigredi 38 pamoja na kikohozi na mwili kukohoa. Lakini kwa kuzingatia miongozo ya kimataifa na kimataifa ya kukabiliana na magonjwa mlipuko, wasafiri hawa walitengwa na kupelekwa kwenye eneo maalum la kuwatenga washukiwa wa magonjwa mlipuko katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro ya Mawenzi. Pia wasafiri hao wote 6 walichukuliwa sampuli kwa kuwa walikuwa wakisafiri pamoja, pamoja na sampuli hizo zilipelekwa katika maabara ya taifa ya afya iliyopo Dar es Salaam kwa uchunguzi. Na baada ya uchunguzi wa maabara ukabaini kuwa wasafiri hao hawana maambukizi ya virusi vya corona. Msafiri aliyekutwa na joto kali alibainika kuwa na mafua ya kawaida. Hadi sasa wasafiri hao wote ni kwamba wako salama na wameruhusiwa kuendelea na shughuli zao.